Kuna mwanaume mmoja akanitafuta, kijana tu, kaniambia mwalimu, kuna huyu mwanamke nipo naye, tuna wiki kama mbili, nimekutana naye katika tendo la ndoa kwa mara ya kwanza. Kuna kitu kimetokea kimenishangaza sana. Tupo katika tendo, ananiambia mume wangu nataka kunya. Mimi nikaona labda mwenzangu amebanwa, nikatoa nikamwambia basi nenda chooni. Ananiambia ingiza, nataka kunya huku ukiendelea kufanya. Kumbuka sio kama kamuingiza nyuma, ni mbele, lakini mwanamke ananiambia endelea, mimi nataka nikunyee, ndo najisikia raha. Yaani ukiwa unafanya mimi ndo nakunya najisikia raha huku unafanya. Nikamwambia umwambia aende chooni ndo kakwambia hivyo? Nikamwambia eh, ndo kaniambia hivyo. Nikamwambia huyo kuna kodi kakupa ile hujaielewa kwa sababu sio michezo yako. Hiyo kukwambia nataka kunya hiyo kuna kodi kakupa ambaye kama angekutana na mafia mwenzake hilo jambo lingekuwa limeisha. Ila akakutana na wewe mstaarabu, ndio maana umeshindwa kumuelewa. Sasa nikamuuliza alikunya? Kaniambia mwalimu, huwezi kuamini, alikunya. Nikamwambia kwa nini wewe hujatoa sasa? Nikamwambia kwa nini hujatoa akati anakwambia nataka kunya? Kama nilitoa hivyo niambia niendelee nataka kunya, nikajua labda ananipima tu, sio kwamba kweli anataka kunya. Lakini mwalimu, huwezi kuamini, naendelea mtu kanya kweli. Nikamwambia ikawaje kama mwalimu nilishindwa kuendelea? Kwanza niliona tu anatoka pale pale, nikawahi kutoka. Nikamwambia nenda chooni, nenda chooni, nenda chooni. Akawa anaona aibu, akajilaza pale kitandani. Kachafua pale shuka. Mimi nikajifuta, nikawahi chooni, nikaoga. Stimu zote zilikatika. Sikutaka tena kuendelea naye. Na huwezi kuamini mwalimu, tulikaa tuliongea vizuri na kawaida, lakini tokea ondoke, hii inapita siku ya tatu sijamtumia message. Na ananitumia message, mimi najibu tu kawaida, mpaka mwenyewe ananiuliza mbona nimebadilika. Lakini mwalimu, nataka kumuelewa kwa sababu bado sijamuacha. Huyu ni mwanamke wa aina gani? Tuliongea mambo mengi sana. Sasa hiyo ndio imenifanya nirudi kwako kukwambia wewe mwanamke, wewe mwanaume, mapenzi sio uchafu. Nataka hilo leo tulijue wote. Wewe unaambiaje mwenzako akunyee ama anye? Kwa nini unaambia mwenzako anye? Ama wewe kwa nini unakunya? Unaijua UTI wewe? Ushawahi kupigwa bomba wewe? Maana labda pengine hamjui athari mtakazo kuzipata. Tendo la ndoa ni tendo la afya. Sasa unapolifanya tendo la ndoa kukuletea maradhi, huo ni uchafu my friends. Na hairuhusiwi na ni hatari. Hutakiwi kushiriki tendo la ndoa katika namna ya uchafu. Sasa eti mimi nikimpata mwanamke lazima anye ama aninyee. Na mwanamke naona una sifa nitamnyea. Kwa nini unye? Kwa nini uko chooni pale? Wewe leo hii ukipita barabarani ukakanyaga kinyesi, utanawa na sabuni zote kujisafisha. Kwa nini leo kitandani umwambie mwenzako anye ama akunyee? Kuna raha gani ya kukunyea wewe? Leo hii ukipita barabarani ukaona kuna watu wamefungua chemba huko, maji taka yanatoka yanamiminika, wewe ndio wa kwanza kuziba pua na kusema watu wachafu. Watu wachafu, wakati wewe kitandani unashindwa kujiona unavyokunya hapo. Kwa nini unakunya? Kama unashiriki tendo la ndoa umebanwa, nenda chooni. Ama kabla tendo la ndoa nenda chooni. Watu leo wamegeuza kunya ni sifa. Yaani mwanamke anaamini akinya ndio ataonekana kabobea, ndio kapiga show ya ukweli. Mwanaume anaonekana akinyewa, yani ndio kabobea, kwa piga show mpaka mtoto kanya. Mimi nataka nione kweli. Tendo la ndoa limegeuka tendo hilo la chooni. Ushawahi kupigwa bomba wewe? Ama mjui kama haya matatizo yanaleta madhara mengine kabisa. Kupigwa bomba, bomba linaingizwa katika kibofu chako, kitundu kile chako cha mkojo, linaingizwa bomba kuvuta uchafu ule. Tunajua kila siku tuna matatizo ya UTI. Ndio maana unashangaa wanawake matatizo ya UTI hayaishi. Na usichokijua kunya. Alafu ule uchafu uende kwenye njia yako ya mbele. Utoboi kwenye UTI. Yale maji maji ya nyuma yaende kwenye njia yako ya mbele. Hautoboi UTI. Ndio maana unashangaa UTI haziishi. Maradhi ya kwenye via vya uzazi hayaishi kutokana na huo upuuzi mnaotaka kufanya. Kunya sio mapenzi. Mtu akinya sio ndo kama umepiga show kali. Huo ni uchafu tu. Lakini pia mapenzi, ninaposema mimi ni usafi, jiosheni, acha kunuka jasho. Kwa nini mfanye mapenzi chumba kizima kinukie haja kubwa? Chumba kinakuwa kama choo, mnafanya mapenzi kwenye chumba lakini mnakuwa kama mnafanya mapenzi chooni. Kwa nini? Kwa nini? Mnafanya mapenzi kistaarabu, mwanamke kajiosha vizuri, ananukia vizuri, msafi. Mwanaume kajiosha vizuri, ananukia vizuri, msafi.
Acheni mambo ya kuombana mnye, acheni. Acheni mambo ya kutembea tembea mate, acheni. Na kuna vitu vingi mnavifanya vya uchafu, acheni. Sawa? Kwa leo nataka watoto wafahamu mapenzi ama tendo la ndoa ni tendo la kistaarabu. Tendo la ndoa ni tendo zuri, msiliharibu. Na ukiona mwanaume anataka unyee ama unakunya kunya, huyu hajapanga wewe kwa mkewe. Hakuna mwanaume anapanga mkewe wake awe anakunya. Hivi mashuka atafuliwa mara ngapi? Wewe kila siku unamnyea mmeo. Kwa ukiona wewe unaambiwa unye, wewe sio wife material. Hajapanga kukuoa. Hawezi kumwambia mkewe anyeanye. Kwa sababu kwanza paka kukuona wewe unatakiwa unye. Tayari ameshakushusha ile thamani na kuona wewe watu wengi ushawanyeanyea kunya na hapa. Kuna wakati wanaume wanaamua kufanyaga vitu kama namna ya kuendana na wewe. Yaani huyu mwanamke unakunya kunya kunya mama. Acheni. Mapenzi yana ustaarabu, wekeni ustaarabu katika tendo la ndoa. Acheni kulichukulia tendo la ndoa ni uchafu. Tendo la ndoa ni tendo la usafi. Na nataka niwaambie wale wanawake waliostaarabika, msiingie katika mtego huu wa wanawake hao wengine waliowaingiza kwamba lazima umnyee. Wanaume waliostaarabika, usiingie katika mtego wa kuamini kwamba mpaka mwanamke akinya ndio umekuwa umemfanya vizuri au ndio umefanya mapenzi vizuri. Endeleeni na ustaarabu wenu. Acheni hao wanaokunywa waendelee kunywa, nyinyi mliostaarabika endeleeni kustaarabika. Mwanamke mzuri, una heshima, ofisi CEO mwenyewe, una duka lako, una ofisi zako, lakini unakunya kunya kwenye vitanda. Eti ukifanya mapenzi uliziki paka unye. Upo na mwanaume tena nakwambia ni nyee, na akili zako timamu eti naona unaambiwa ni nyee na unakunya. Kweli una akili timamu? Mwanaume afisa mzuri, katulia, mstaarabu. Eti likikaa kitandani na mwanamke akikunya mama, kunya. Ina maana umeshindwa kutumia mrija wako vizuri kumfikisha mtoto wako kileleni. Mmeshindwa kufanya tendo la ndoa vizuri wote mkafika kileleni mkaenjoy. Sasa mnaanza kutumia mambo mengine ama mazingira mengine kuwafanya mjione ndio mmefanya sana mpaka mnyeane. Mwanamke anakunya na kukojoa hajakojoa. Mwanaume unanyewa na kumfikisha kileleni, mwanamke hujamfikisha. Kwa hiyo mnataka kutumia activities. Sasa hilo ni tatizo la afya ya akili. Kutumia activities nyingine kuaminisha ndio mnalifanya tendo la ndoa vizuri, kwa sababu mmeshindwa kulifanya katika utaratibu mzuri. Sasa mnatafuta nguvu ya pembeni kuonyesha kwamba leo tumefanya kitu, leo nimepiga paka mtu kanya. Inasaidia nini? Kafika kileleni, kaenjoy, mmelifanya tendo la ndoa vizuri kweli? Mmelifanya tendo la ndoa kiafya au mmekunya tu? Kwa tendo la ndoa ni tendo la starehe, ni tendo litakawafanya nyinyi mfurahie, ni tendo lenye usafi mwingi. Hivyo leo mtu amekunya na wewe kula hayo mavi, kula hicho kinyesi, si ndio unataka mwenzako anye? Akinya wewe kula, ama mlishe. Si anajifanya anajua uchafu, amekunya, mlishe ale kinyesi chake, ndio nitaona nyinyi mamafia. Eh? Hebu acheni huo upuuzi jamani. Na leo hii nataka nikwambie mwanamke, ukimpata mwanaume ambaye anakwambia unye, huyo sio mwanaume sawa sawa. Huyo ni mwanaume mchafu na ni mwanaume muuni. Na wewe mwanaume ukimpata mwanamke anayekunya makusudi ama anayefanya anakwambia nakunya, mume wangu nakunya hapo, nakunya, huyo ni mwanamke anakutest, anakupima kuonyesha wewe ni mwanaume kama wale wanaume wanaomnyesha kila siku. Kwa hiyo pia lazima ukimwona mwanamke anastahili jua kabisa huyo mwanamke kakubuu na ni muuni, na ukimwona mwanaume astahili jua kabisa huyo mwanaume kakubuu na ni muuni. Haupo sehemu salama kama umestarabika. Usikubali kuwa miongoni mwa wanawake hao kwa sababu eti wewe mwanaume uliompata anapenda kunyewa. Usikubali kuwa miongoni mwa wanaume hao kwa sababu eti mwanamke uliompata anapenda kunyewa. Sawa, baki na ustaarabu wako. Mimi nakushukuru sana bwana. Leo nilikuja kidogo na hii mada kidogo sio nzuri na pengine inaweza isiwafurahishe wengi, lakini mimi ndo nimekwambia bwana. Sasa nataka uniambie katika comment. Je, ushawahi kuisikia hili jambo la watu wanavonyeana huko? Kama umewahi kulisikia naomba uniandikie katika comment. Mimi nitaanza kusoma comment kuona kweli watu wanakunya huko au hawanyi.